Yawezekana kweli Wema Sepetu akawa na makosa katika hili kwa upande wa Tunda, lakini je, unadhani kwamba anastahili kupiga magoti mbele ya Tunda na kuweza kumwomba msamaha? Kuna klipu hapa ambayo nataka tuitazame vizuri kabisa. Ni klipu ambayo imekuwa ikisambazwa mara nyingi sana ya Wema Sepetu, Tunda pamoja na Whozu. Ukiangalia kwa makini kabisa hiyo klipu, kuna kitu fulani utakipata, alafu nitakuja kukupa moja ya kauli nzito ambayo aliiongea Whozu, kitu ambacho kinampelekea Wema Sepetu kuonekana kwamba ndiye ambaye makosa haya yote yanamuhusu yeye. Sasa kabla hatujapoteza muda zaidi, naomba nataka nikuwekee clip hapo uweze kumuona Wema Sepetu, Whozu pamoja na Tunda. Video ya kitambo kidogo, kipindi hicho Wema Sepetu, Whozu pamoja na Tunda walikuwa kwenye mahusiano. Utaitazama alafu nakuja kukwambia kauli nzito ambayo ilimfanya sasa makosa yote yaonekane kwamba yapo kwa upande wa Wema Sepetu. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi utayapata hapa hapa. Kwa hiyo tazama chini hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Tazama hii clip hapa kwa makini kabisa, alafu narejea hapa kwa ajili yako.
Pia jamani, my darlings, niko na one of my favorite favorite couple. Mimi nawapenda sana. Yaani nyinyi, yani kwanza asanteni sana kwa kuja. Karibuni kwenye kipindi changu. How are you by the way? Baba Lola na Mama Lola, hongereni sana kwanza kwa baby girl. Your baby is so beautiful. Ila kwa nini kama Whozu kamfanana sana? Kwa wale ambaye hamjamuona baby Lola, yani baby Lola kafanana na baba yake mwa mwi. Mwisho kachukua tu karangi kama mama, mashallah.
Mtoto bado mdogo anakuwa anabadilika.
Anakuwa anatafuta.
Mpaka miezi mitatu, 6 ndo
Lakini ushukuru Mungu baby.
Kwa nini?
Ushukuru Mungu kwa sababu angekuwa hajamfanana.
Tungesumbua.
Klipu hii inaonyesha kwamba kipindi ambacho Wema Sepetu alikuwa kwenye moja ya podcast zake akawa amewaalika Whozu pamoja na Tunda wakiwa kama couple, and of course umeona aliwasifia sana. Sasa kuna moja ya kauli ambayo Whozu alishawahi kuizungumza wakati anahojiwa, kipindi hicho tayari alishakuwa yuko na Wema Sepetu kwenye mahusiano, akasema kwamba alianza kuvutiwa na Wema, kumtongoza Wema katika kipindi ambacho tayari alikuwa bado yupo kwenye mahusiano na Tunda. So Wema Sepetu amekuja kuingia kwenye mahusiano na Whozu, ama amekuja kumkubalia Whozu wakati anajua kabisa kwamba Whozu alikuwa kwenye mahusiano. Hapa ndipo ambapo inakuja kuonekana kwamba direct Wema Sepetu alihusika kuvunja penzi la Whozu pamoja na Tunda. Sasa cha kujiuliza hapa ni kitu kimoja kwamba je, katika hili Wema Sepetu anastahili kupiga magoti mbele ya Tunda kwa ajili ya kumwomba msamaha kwa kujutia kosa lake la kuvunja mahusiano yake? Au unadhani kwamba pengine kosa lipo kwa Whozu? Utatuambia kwenye sehemu ya comment hapo. Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.